Ikiaminika huenda ni mechi bora zaidi kuwahi kutokea kwenye dabi ya Kariakoo, huenda ni fainali bora zaidi kuwahi kuwakutanisha watani wa Msimbazi na Jangwani iliyopigwa nje ya ardhi ya Dar es Salaam. Historia inaanzia Agosti 10 mwaka 1974 Nyamagana jijini Mwanza, kwenye mechi ya kumsaka bingwa wa nchi ngazi ya klabu. Ilikuwa ni Simba dhidi ya Yanga. Ikumbuke Simba walienda kambi Poland, wakati Yanga walienda Brazil na walikutana na Mfalme Pele. Tayari mechi ilikuwa na joto lake. Hii ilikuwa fainali ya ligi ya taifa, joto la mtanange uliotokana na ukweli kuwa Simba ilikuwa bingwa mtetezi kutoka kutoa kombe hilo mwaka 1973 huku akimfunga Yanga 1-0 kwenye nusu fainali ya mwaka huo. Joto lilipaswa kuisha jioni ya Agosti 10 mwaka 1974, uwanja ukiwa umetapika na hakuna pa kutema mate. Mchezo ulipoanza ndani ya dakika 16, Adam Sabu aliwapa Simba bao la kwanza, huku wengi wakiamini mechi imeisha. Kipindi cha pili dakika 87, Yanga walichomoa kupitia Omar Chogo Chemba na mechi ikaenda 120. Dakika ya 7 extra time, Ali Yusuf aliweka pasi nzuri ya juu kwa Sunday Ramadhani Manara aliyefunga bao la kichwa na mechi kuisha 2-1. Dakika ya 7 extra time, Ali Yusuf aliweka pasi nzuri ya juu kwa Sunday Ramadhani Manara aliyefunga bao la kichwa na mechi kuisha 2-1. Yanga akiwa bingwa mwaka 1974 akimvua Simba ubingwa. Ule usemi wa baniani mbaya ile kiatu chake dawa uliwahi kuwa na maana yake. Msimu wa mwaka 1987-88 Simba walikuwa na alama 20, nafasi ya tatu kutoka mkiani, wakiwa kwenye hatihati ya kushuka daraja, huku Yanga akiwania ubingwa na Coastal Union. Ilikuwa Julai 23, 1988, mechi ambayo Simba akifungwa anashuka. Ndipo hapo anakutana na mtani wake Yanga. Kumbuka Simba akifungwa anashuka, na kumbuka Yanga akishinda anatoa ubingwa. Huwezi kuamini, Simba alienda kushinda 2-1, mabao ya Edward Chumila na bao la ushindi likiwekwa na John Makelele, ambapo mpaka kesho watu hawaelewi lilifungwa vipi. Hatimaye Yanga alikosa ubingwa ila Simba akasalia ligi kuu. Kulikuwa na mechi kati ya watani yenye ubatizo wa maji mengi Mei 6, 2012, Simba ikiwa chini ya kocha Milovan Cirkovic alimwadhibu Yanga 5-0, mechi iliyoshuhudia miguu ya Emmanuel Okwi ikienda kambani mara mbili, Felix Mumba Sunzu, Patrick Mutesa Mafisango na Juma Kaseja wakienda mara moja moja kambani. Huo msimu Simba walimaliza kama mabingwa pia 2011-2012. Oktoba 20, 2013, mechi nyingine tena ya watani wa jadi iliyotuaminisha kuwa dabi za Kariakoo ni zaidi ya mtanange. Yanga wakianza vyema mchezo, dakika ya 15 Mrisho Ngassa anaingia kambani, dakika ya 35 Hamis Kiza Diego anaingia tena kambani, na dakika ya 45 tena Hamis Kiza anaingia kambani, huku Didier Kavumbagu akiwa amepiga asisti zote tatu. Jumla ni bao 3-0 ndani ya kipindi cha kwanza tu. Lakini kipindi cha pili hali ilikuwa tofauti, Simba wakianza kuwajibu Yanga mashambulizi. Dakika ya 54 Bertram Mwombeki anaweka kambani, dakika ya 57 beki Joseph Owino naye anaweka kambani, kisha jioni kabisa Gilbert Kaze anaweka kambani dakika ya 83 na mtanange unatamatika kwa bao 3-3, kila mtu akihisi kuwa ni maajabu, ila kweli yalitokea. Lakini tukio la kushangaza zaidi ni Oktoba 2, 2016, mtanango mwingine wa Simba dhidi ya Yanga pale Benjamin Mkapa. Ukiwa uwanja umefurika sana, Hamisi Tambwe wa Yanga anaandika bao dakika 26 tu, ila mashabiki wa Simba wakiamini ameunawa mpira kabla ya kufunga. Jonas Mkude anapewa kadi nyekundu, ndipo hapo mashabiki wa Simba wakaanza kung'oa viti na kuibua ghasia kubwa. Mchezo uliendelea na Simba walifanikiwa kusawazisha bao licha ya kuwa wapo pungufu kwa kona goli ya Shiza Kichuya dakika 89 ya mchezo. Mei 8 tunaelekea mechi ya watani. Tunaendelea kuishuhudia dabi hii bora Afrika Mashariki na ipo miongoni mwa dabi 5 bora Afrika.